وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحابه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, kama ambavyo tulitangaza kwamba tutakuwa na kalima baada ya sala hii ya asiri, na tutataka kuzungumza juu ya kauli za maulama, ni wapi unawekwa mkono au inawekwa mikono miwili baada ya mtu kutoka katika rukui kwenda katika itidali. Hapa kwanza nitatoa kalima hii kupitia vipengele vitatu. Kwanza nitaeleza aina yadha'u al-musalli yadaihi baada ar-raf'i min ar-ruku'i, nayo ni al-islamu sualu wa jawab. Yani nitaanza na hiyo, halafu baadaye nitaleta dalilu wad'i al-yadaini ala sadri baada rukui, ambayo itatolewa na Sheikh Ibn Baz au ameitoa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Alafu baadaye mwisho kabisa nitatoa aqwalul ulamai fi kaifiyati wad'i al-yadaini baada rukui. Hii ni markazi fatawa. Sasa tuanze, aina yadha'u al-musalliyu, wapi anaweka mikono almusalliyu, mswaliji, yadaihi, mikono yake, baada raf'i min rukui. Ni inawekwa wapi mikono na mtu mwenye kuswali baada ya kutoka katika rukui? Hili limekuja kama swali. Anasema awaddu an a'rifa aljawaba almufassala fi mas'alati wad'i alyadaini baada ar-raf'i min ar-ruku'i faqad sami'tu ra'ina mukhtalifina fi hadhihi almas'alati wa awaddu an a'rifa asahha hadhaini alqawlain. Asema ningetamani, ningependa kujua jawabu la kupambanuliwa ambalo, yani la kushereheshwa vizuri, ambalo linaeleza juu ya masala ya kuweka mikono miwili baada ya kunyanyuka kutoka katika rukui, kwa sababu mmesikia rai za wengi zikihitilafiana katika jambo hili. Sasa nataka nifahamu kauli ambayo ndio sahihi zaidi kutokana na kauli hizi mbili. Huyu ni mwenye kuuliza swali hilo. Aljawabu, anajibiwa akiambiwa, Sheikh anasema alhamdulillah, hadhihi almas'alatu min almasail allati ikhtalafa fiha ahlul ilmi. Maswala haya ni katika maswala ambayo wameikhtilafiana ndani yake maulama rahimahumullah. Faminhum man raa, miongoni mwao wako wanaoona anna wadha aliyadi, kuweka mkono aliyumna, mkono wa kulia, ala dhirai aliyusra, juu ya dhiraa. Dhiraa ni kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa kuweka mkono katika dhiraa ya kushoto, yani kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, fil qiyami, katika kisimamo, baada rukui, sunnata mustahabba. Kuna wanaona kwamba hii ni sunna ambayo imependekezwa, sunna yenye kupendwa. Liumumi hadithi Sahli ibn Sa'di as-Sa'di, Kutokana na umumu ilivyoenea, yani kuenea kwa hadithi hii, umumu maana yake imeenea kila pahali. Kutokana na kwamba hadithi hiyo inaenea kila pahali, hadithi ya nani? Ya Sahli ibn Sa'di as-Sa'di radhiyallahu anhu, annahu qala, kwamba yeye amesema, kana an-nasu yu'maruna an yadha ar-rajulu yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati, ilikuwa watu wanaamrishwa aweke mtu mkono wake wa kuume juu ya dhiraa yake ya mkono wa kushoto akiwa kwenye swala. Waqalu, wakasema, inna man nadhara fi umumi qawlihi fi salati, hakika mwenye kutazama katika kauli yake aliyosema kwamba fi salati, katika swala, yatabayana lahu anna alqiyama, itambainikia kwake mtu huyo kwamba kisimamo baada rukui, baada ya rukui, yushra'u fihi alwad'u lianna alqiyama yashmulu ma qabla rukui wa ma ba'dahu. Asema mwenye kutazama juu ya kauli hii fi salati, itambainikia kwamba hakika kisimamo baada ya rukuu ni chenye kuamrishwa ndani yake iwekwe mikono sehemu hiyo, kwa sababu kisimamo hicho ni katika visimamo vya swala ambavyo vinapatikana kabla ya rukuu na baada ya rukuu, wama ba'dahu, na baada ya rukuu. Fayadha almusalliyu, akaweka mkono mwenye kuswali, fawadha almusalliyu yadahu alyumna ala alyusra, akawa anaweka mwenye kuswali mkono wake wa kuume juu ya mkono wa kushoto, fil qiyamaini jami'an, katika visimamo vyote viwili. Kwa ajili ya hii hadithi kwamba wao walikuwa wakiamrishwa waweke mikono yao, mkono wa kulia juu ya kushoto akiwa kwenye swala. Sasa asema hadithi hii inaenea visimamo vya swala vyote vyote viwili. Waqalu, wakasema, innal yadaini fi salati hala rukui takunani ala rukbataini, kwa hakika mikono miwili kwenye swala katika hali ya mtu akiwa amerukuu inakuwa katika magoti mawili. Hii tunajua mtu akiwa amerukuu, akiwa kwenye swala amerukuu, mikono yake inakuwa ameshikilia magoti mawili, ndiyo pahali pa mikono mtu anapokuwa amerukuu. Hilo moja. Anasema wa fi hali sujudi, na akiwa amesujudu, alal ardhi, mikono mahali pake ni ardhini. Tuko pamoja. Wa fi hali aljulusi, na akiwa amekaa, alal fakhdhaihi au alal fakhdhaini, mikono huwa inaweka katika mapaja mawili au nasema alal fakhdhaini. Wa fi hali alqiyami, na katika hali ya kisimamo, katika hali ya kisimamo, ala sadri, inakaa kifuani. Wa hadha mawdhu'uhuma fil qiyami qabla ruku'i au ba'dahu, na akiwa amesimama katika swala, kisimamo cha swala, huwa mikono inakaa kifuani, na hii ni sehemu zote mbili kwa visimamo vyote viwili, kwa sababu ndiyo hali inapowekwa mikono mtu akiwa amesimama ndani ya swala, kama ambavyo inawekwa mikono mtu akiwa huko kwenye rukuu anaiweka kwenye magoti, kama ambavyo anaiweka kwenye ardhi akiwa amesujudu. Kwa hiyo hivyo hivyo kila sehemu katika swala mikono inajulikana inawekwa wapi. Ndio akasema kwamba katika hali ya kusimama basi mikono inawekwa kifuani, iwe kabla ya swala au baada ya swala. Wa anna hala dhullu wal adab baina yaday rabbi yanbaghi an yakuna fil qiyamaini wa annahu ab'adu anil abathi. Na anasema kwa hakika hali ya kujidhalilisha na hali ya adabu mtu akiwa amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inatakikana awe Katika inatakikana ipatikane katika kisimamo, na hali hiyo iko mbali na mchezo, yani sehemu hiyo iko mbali sana na mchezo, kwa maana mtu akiwa amesimama atakiwa alete ajidhalilishe kisawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa amefunga mikono yake, na hii ndio inakuwa unyenyekevu unapatikana zaidi na unaepuka hali ya aina yoyote ya mchezo mchezo katika hali kama hiyo. Anaendelea anasema, wa min ahli ilmi, na kuna katika maulama maraa adama mashru'iyati wad'i al-yumna ala al-yusra baada al-qiyami min ar-ruku'i. Kuna ambao wanaona kwamba hakuna dalili iliyoweka kisheria kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto baada ya kutoka katika rukui. Wahtaju biadami urudi nafsi khasin, na hoja yao ni kwamba hakuna hoja hasa iliyopokelewa fi hadha almawdhu'i, katika jambo hili, ndio hoja yao. Wa anna umuma alqiyam la yashmaluhu li'annahu i'tidalu wa laysa biqiyam, na hakika kukihusisha hicho kiamu cha baada ya rukuu hakiitwi ni kiamu, hakiitwi ni kisimamo, kwa sababu inaitwa itidali, ndio hoja yao hiyo. Kwa hiyo haihusiki hiyo, walaysa biqiyami. Wa alayhi fa innal musalli yarsilu yadaihi, kwa hali hiyo basi mwenye kuswali anaachilia mikono yake. Kwa hawa wanaosema kwamba itidali sio kiamu, yani sio kisimamo. Kwa hiyo hao wanafanya nini? Wanaachilia mikono yao. Waqala ba'dhum, wakasema wengine, innal musallia, kwa hakika mswaliji, mukhayyaru baina alwad'i wa adamihi, ana khiyari, mwenye kuswali ana khiyari baina ya kuiweka katika kifua baada ya kutoka rukuu au kinyume chake. Li'annahu lam yarid fi sunna, kwa sababu haijapokelewa katika sunna ma huwa swarihu fi hadha, hadithi iliyo waziwazi katika jambo hili anavyosema. Wa hadha alladhi qala bihi al-Imamu Ahmad rahimahullah, na Imamu Ahmad ndio amesema hivyo pia kwamba mtu ana hiari, akitaka iachie, akitaka aifunge. Anasema kwamba wal qawlu al-awwal, kauli ya kwanza ile tulianza kuisema, asema huwa rajih insha Allah, ndio kauli sahihi insha Allah. Wa ala kulli hali, lakini kwa hali zote, fa inna salata tasihu bikila alfi'lain, swala inaswihi kwa hali zote mbili, kwa vitendo vyote viwili, mtu awe ameachia, mtu awe amefunga. Wala yambaghi an yufdhiya alkhilafa fi hadhihi almas'alati ila tanazu'i wal ikhtilaf, jambo hili halifai liingiziwe mgogoro, ikawa watu wanavutana na kugombana na kukhtilafiana kutokana na nini na jambo hili kisheria. Hapo hiyo ni kauli ya kwanza ambayo nimesema kwamba hii inaitwa aina yadha'ul musalliyu yadaihi baada raf'i min arruku'i. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Ibn Baz. Sasa tusome kauli ya Ibn Baz ndio tuje kauli za maulama. Sasa Ibn Baz anasema dalilu wad'i al-yadaini ala sadri baada rukui, dalili ya kuweka mikono miwili juu ya kifua baada ya rukuu. Aswal inakuja kwa njia ya swali, inasema yasalu wa yaqul, anauliza na anasema hal hunaka dalilu shar'iyyu ala wad'i al-yadaini ala sadri baada al-qiyam min ar-ruku'i, je, kuna dalili ya kisheria juu ya kuweka mikono miwili juu ya kifua baada ya kutoka katika rukui? Muulizaji ameuliza hivyo, anamuuliza Sheikh Ibn Baz. Aljawabu, jawabu anasema naam, thabata anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Baz anasema imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu, kwamba kana yadau yadahu liyumna ala yadihi liyusra ala sadrihi, kwamba Mtume alikuwa akiweka Mkono wake wa kuume juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua yake. Idha kana qiyaman fi salati, anapokuwa amesimama katika swala. Dalili yake kwamba Mtume alikuwa akiweka mikono yake, mkono wa kulia juu ya kushoto akiwa amesimama katika swala. Naam. Wa hadha amun, asema hii ni imeenea katika visimamo vyote vya swala. Ya ummu qabla rukui, inaingia kisimamo cha kabla ya kurukuu, wa baada rukui, na baada ya kurukuu. Wa hadha thabitun fi sunani min hadithi Wa'il ibn Hujri qala, asema na hii imethibiti kutoka katika sunna, kutoka katika hadithi ya Wa'il ibn Hujri qala, alisema kana idha kana qa'iman, alikuwa akiwa amesimama, fi salati, katika swala, yadhau kaffahu alyumna ala kaffihi alyusra, alikuwa akiweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya kiganja cha mkono wa kushoto. Yani alikuwa akisimama tu katika swala anaweka hivyo. Wa hadha ya ummu ma kana qabla rukui wa baada rukui, wasema hii inaenea au inaingia iwe kisimamo cha baada ya cha kabla ya kurukuu au baada ya kurukuu. Wa hakadha hadithu Sahli ibn Sa'd ambayo tumeitaja, kama hadithi ya Sa'd ibn Sahli ambayo iko katika Bukhari rahimahullah, qala, amesema kana rajulun yu'maru an yadha yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra, kwamba mtu alikuwa akiamrishwa aweke mkono wake wa kulia juu ya dhiraa ya mkono wake wa kushoto, fi salati, katika swala. Rawahu al-Bukhari. Wa maana dhalika, maana yake annahu yadha'u yadahu al-yumna ala al-yusra, anaweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto, hala uqufihi fi salati, katika hali ya kusimama kwake katika swala. Lianna halata rukui, kwa sababu hali ya kurukuu, yadha'u ala rukubataihi, kama tulivyosema, anaweka katika magoti yake akiwa amerukuu. Halata sujudi yadhauha ala al-ardhi, akiwa amesujudu anaiweka katika ardhi. Halata aljulus, akiwa amekaa katika kikao cha tashahudi au kikao kingine, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake, au rukubataihi, au magoti yake. Fama baqiya illa alqiyam, hakuna hali iliyobaki hapa isipokuwa hali ya kisimamo. Dalla ala annahu yadhau yaminahu ala dhiraihi alyusra, hii inaonyesha inajulisha kwamba anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Naam. Wa fi hadithi, na katika hadithi Wail, ile hadithi ya Wail bin Hujri, sema kwamba katika ile hadithi anasema wadaha annahu ala sadri, amedhihirisha, ameweka wazi kwamba katika kifua. Fal ahadithi yufassiru ba'daha ba'dhan, hadithi inafasiri nyingine, yani hadithi inafasiriana. Hii ni ya pili. Wacha sasa tuangalie aqwalul ulamai, sasa kauli za maulama, aqwalu alulamai, kauli za maulama juu ya jambo hilo. Aqwalul ulamai fi kaffaihi wad'i yadaini, fi kaifiyati wad'i yadaini baada rukuu, kauli za maulama katika namna inapowekwa mikono baada ya rukuu. Anasema kwamba ma sunnatu baada raf'i min ar-ruku'i hal huwa al-isbalu au wad'u al-yumna ala al-yusra, ni ipi sunna baada ya kunyanyuka kutoka katika rukuu? Je, ni kuiachilia mikono au ni kuweka wakulia juu ya kushoto? Ma tafsili fi dhalika, pamoja na kupambanua katika hilo. Waman raa min al-ulamai al-isbal waman raa wadhu al-yumna ala al-yusra, yani mtipambanulie ni hoja gani wanatumia au dalili gani wanatumia kwa maulama wenye kuona kwamba mikono iachiliwe na wale wenye kuona kwamba ifungwe wa kulia juu ya wakushoto, min ulamai al-asri wa ulamai al-quruni al-madhiya.
Utupambanulie juu ya maulama wetu wa zama hizi na maulama waliopita, ni zipi kauli zao? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabihi, amma ba'd. Anasema fawadhu yadaini baada al-i'tidali min rukui fi salati, kuweka mikono miwili baada ya kuitadili kutoka kwenye rukuu katika swala, mukhtalafu fihi baina al-ulama al-muasirin, kwamba ni jambo ambalo wamehitilafiana ndani ya jambo hilo maulama wa zama hizi, wa zama zetu. Fadhahaba Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, msimamo wa Sheikh Ibn Abdul Aziz ibn Baz kama tuliosoma rahimahullah, wa ghairuhu min ulamai Najdi wal Hijaz, na maulama wengine wa huko Najdi na Hijaz, ila anna sunnata, ni kwamba sunna ayadhaa yaminahu ala shimalihi, ni kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Wa anna, na kwamba irsala alyadaini makuruhu, kwamba kuiachilia mikono wao wanasema ni makuruhu, ni jambo ambalo halitakiwi. La yambaghi fi'luhu, kwamba halifai kulitenda. Likaunihi, kwa kuwa kwake jambo hilo khilafu sunna, anavyosema ni kinyume cha sunna. Wastadallu bi ahadithi qabdhi alyadaini ala alqiyam, dalili yao ni kule ni ile ya mikono kufungwa juu ya kisimamo. Dalili yao ni kwamba mtu akiwa katika swala amesimama, kufunga mikono akiwa amesimama. Waqalu, wakasema la farqa baina alqiyami qabla ruku'i wa ba'dahu, asema hakuna tofauti ya kisimamo cha kabla ya rukuu na kisimamo kinachokuja baada yake, yote ni visimamo tu. Liana alahadithi taumu alhalaini, kwa sababu hizo hadithi zinaenea katika hali zote mbili. Wayuayidu dhalika, na linatiwa nguvu hilo ma kharajahu an-Nisai, Imamu Nisai, kwamba linatiwa nguvu hilo na hadithi aliyopokea Imamu Nisai biisnadi sahihi, kwa isnadi iliyo sahihi, an Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu qal, amesema kwamba raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana qa'iman fi salati, anapokuwa amesimama katika swala, yadha'u yadahu liyumna ala kaffihi liyusra, huweka mkono wake wa kulia juu ya kiganja chake cha mkono wa kushoto. Wa hadha yaumu alqiyam alladhi qabla ruku'i wa alladhi ba'dahu, hii inaingia katika kisimamo cha kabla ya rukuu na kisimamo cha baada ya rukuu. Qala Ibn Baz rahimahullah, akasema Ibn Baz rahimahullah, walaysa ma'a man qala irsalahuma baada ruku'i hujja yuhsinu al-i'timada alayhi, asema hawana hoja wale ambao wanasema mikono iachiliwe, hoja ambao inafaa kuegemea katika hoja hiyo, fima na'lam, kutokana na tunavyofahamu. Bal dhalika khilafu sarihi sunnati, bali hoja hiyo ni yenye kukhalifu suna ambayo iko waziwazi. Wa hadha alqawlu huwa riwayatu anil Imamu Ahmad, na hii kauli asema ni riwaya iliyotoka kwa Imamu Ahmad. Qala al-Marduwi fil Insaf, akasema al-Marduwi fi Insaf. Qala al-Imamu Ahmad, amesema idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, kama ambavyo tumeiona, atakaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukui, inshaa arsala yadaihi, akitaka ataachilia mikono yake, wa inshaa wadaa yaminahu ala shimalihi, intaha, akitaka ataweka wakulia wake juu ya wakushoto wake. Wa dhahaba amatul fuqahai, na wa msimamo wa maulama wengi wengine, mafukaha, sio sawa, mafukaha, maulama wa fiqhi, watu wa fiqhi hao, kwamba wao msimamo wao Almutaqaddimina, waliotangulia hao, walmuasirina, na wasasa hivi wafiqihi. Lakini tuelewane, wafiqihi kuna maulama na fukaha. Hawa sasa maulama wa fiqihi ambao wao wamezama katika fiqihi wa zamani na wa sasa, ila annahu yursilu yadaihi baada rukui, kwamba msimamo wao kwamba mikono inaachiliwa baada ya rukui. Bal dhahaba al-Albaniyu, bali msimamo wa Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu, ila anna qabdhahuma baada rukui bid'atu, kama tulivyoona Imamu Albani, Sheikh Nasiruddin Albani amesema kuifunga mikono katika kifua baada ya rukuu, anasema ni bid'a. Wa ala al-umumi, juu ya yote hayo, fa inna hadhihi almas'alatu min masaili alfar'iyya. Haya masala jamani, masala ambayo ni ya far'iyya, vitawi hivi vitawi. Wa mina sunani as-salati wa adabiha, na katika suna za swala na adabu zake. La min wajibatiha inda jami'il ulamai, si katika mambo ya wajibati hili jambo hili. Mfano kuna sunani swalati, kuna wajibati swalati. Sasa hii ni katika suna za swala, si katika mambo ya wajibati anavyosema hapa. Kwa nini? Inda jami'il ulamai fala yanbaghi an yu'khadha mithla hadhihi almas'alati wasilati linazai baina almuslimin, lisichukuliwe jambo hili